Na kusabahi popote ambapo ulipo, hujambo na karibu kwenye Penzi la Jini. Ni kwenye sehemu ya 8, basi tuingie kwenye nakala moja kwa moja. Jesse the Presenter ndilo jina la kwangu. Nilimwambia Fandi nataka kwenda jela, sitaki kuishi maisha haya ya kuua, kwa maana nimekuwa nikiua na basi mimi ni muuaji. Naomba unipeleke kituoni nijishtaki mwenyewe basi kama unaogopa. Lakini alizidi kucheka hadi nikaanza kuogopa tena, huenda ikawa ni Kili au nani. Niliamka nikataka kukimbia, lakini alinionya, Aisha, mimi nimejifunza kukimbia kwa muda mrefu na kwa hivyo huwezi nishinda. Aisha, uliniibia pesa juzi, ukumbuki sio? Nilijua wewe sio mwizi, ila kuna maisha unaishi yasiyo ya kawaida. Sasa Aisha, naomba uwe mchumba wangu, lakini mimi natafutwa na polisi kwa sababu ya mauaji. Huwezi ishi na mimi, ni heri niondoke. Aisha, ningekuwa mtu mbaya ningekudhuru kitambo sana, ila kubali tu uishi hapa uweze kuwa mchumba wangu, na naomba usiweze kunikataza tafadhali. Vile unavyoonekana unanifaa na sitaki unikataze. Nilikubali, akanibusu, kisha nikaamua kuishi naye. Alinionyesha upendo wa dhati, alinipa raha usiku na mchana. Baada ya wiki moja alinivisha pete mbele ya marafiki zake. Kweli alinifanya hadi nikasahau shida zangu. Baada ya miezi miwili ile furaha ilibadilika ikawa huzuni. Mume wangu alianza kuota ndoto za ajabu na za kutisha, sio mchana sio usiku. Alikuwa anaota kuwa anachapwa na mwanaume mwingine. Niliishi kumwambia kuwa ni ndoto tu. Siku moja nilikuwa kisimani kufua nguo zetu, nilisikia sauti ya mume wangu ikisema, niache. Ilibidi niache kila kitu nikimbie ndani kumuona. Aisha, wewe ni mke wa nani? Mbona nateseka hivi? Mimi nataka kusimamisha jamii ya marehemu babangu, ila wewe unataka kuniua, sio? Mume wangu, sikuelewi. Mbona unabadilika? Mbona unageuka masharti ya ndoa? Unanipigia kelele. Nilimshika nikimpapasa papasa huku nikimsogea. Alinitizama kwa muda, kisha kwa mapenzi ya hali ya juu, kwa maana alitabasamu kisha akanibusu. Pole sana mke wangu, sitakupigia kelele tena. Alipotaka kunibusu tena, nilishtukia kisu mkononi mwangu. Nilishtuka sana, nikamrusha, kisha kaangukia kochi lililokuwa kando. Maajabu ni kuwa kile kisu kilitoweka. Mme wangu, naomba nikwambie kitu. Kumbuka uliniahidi kuwa utanijali, utanilinda, kisha utanisikiza. Naomba tutumie hili ahadi kwa wakati huu. Mpenzi wangu, usiniambie hunitaki tafadhali, nakupenda sana. Alinisogea huku akitaka kunibusu tena, lakini sikutaka kumpoteza, na niliona kuwa simpei haki yake. Ilinibidi nimwelezee kila kitu kuhusu jini. Alilia sana, ila nilimwambia hakuna lingine. Philip, sitaki ukufe kwa ajili yangu, naomba unisamehe, wacha niondoke. Mungu ndiye hupanga. Moyoni mwangu utabaki milele na milele. Usijisumbue kwenda kwa waganga, kwa maana nimejaribu sana. Nimeua watu wengi bila kupenda, ila wewe siko tayari kukupoteza. Basi nilipanga begi langu kisha nikatoka. Alinizindikisha maskini mume wangu. Philip, naomba ushike hii pete yako. Hapana, hiyo ni kumbukumbu ya uzuri wako. Wewe ni mke mwema sana, na nitaishi kuomba Mungu aweze kukurejesha kwa maisha yangu ukiwa jinsi ulivyo. Basi nilimbusu kwa mara ya mwisho, kisha nikaamua kuivuka barabara huku nikimwangalia angalia maskini mume wangu. Alibaki akisimama huku akinitazama. Nilipokuwa nikimalizia malizia kuivuka barabara, basi gari lilipita nami likanirusha kwenye mtaro. Nilikuja kushtuka nikiwa hospitali, Philip akiwa kando yangu. Aisha, daktari amesema una mimba ya mwezi mmoja, na basi naomba utakapoenda usije ukaavya mimba yangu. Utakapozaa basi uniletee mtoto, usikose hela ukaje ukafanya maamuzi ya upumbavu.
Basi nimekuachia simu hii kwa ajili ya mawasiliano na kwa kila mwezi utapokea msaada wangu kupitia kwa hii simu. Ikiwa ni shida kuwasiliana nami, basi ukimzaa mtoto umpeleke kituo cha polisi ambacho kitakuwa karibu nawe, kwa maana naondoka sasa hivi kuelekea polisi kupiga ripoti na kisha nipewe mashtaka yako yote. Wacha nilipie matibabu yako. Daktari alimwambia kuwa matibabu yameshalipiwa tayari. Kaka mmoja amekuja huku akamlipia matibabu, daktari alimweleza. Alipotaka kurudi kunionyesha kuwa tayari imelipwa, nilikuwa basi nimelala. Kisha alipoingia ndani akanikuta nikiwa nimesimama na kisu kikiwa mkononi. Aisha, hicho kisu ni cha nini? Mimi sikujiona nikiwa na kisu, lakini kwa vile nilijua Kelly amekasirika, nilimwambia Philip, potea. Philip, wachana na mimi, enda kabisa. Philip alikimbia akaenda, na basi nikarudi kitandani. Basi historia hii inaendelea kwenye sehemu ya 9. Ungana nami Jesse the Presenter niweze kukuletea kwa wakati mwingine. Bye bye. Mbarikiwe.